Visa vya mama kufariki wakati wanapojifungua huenda vikapungua kwa kiasi kikubwa. Hii ni kufuatia kuzinduliwa kwa zahanati moja iliyokuwa ikishughulikia kina mama wakati wakijifungua. Kuzinduliwa kwa zahanati hii kunajiri wakati ambapo kumekuwa na maoni tofauti kuhusiana na madaktari kuhama kutoka hospitali za kaunti. Hamza Yusuf na maelezo zaidi.
Kina mama wengi kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya wamekuwa wakipoteza maisha yao wakati wa kujifungua kutokana na ukosefu wa huduma muhimu za matibabu na hata vituo vya afya. Wengi wa wanaofariki ni wale wanaovuja damu kabla na hata wakati wa kujifungua. Hata hivyo, hali hii huenda ikawekwa kwenye kaburi la sahau kufuatia kuzinduliwa kwa kituo cha afya katika eneo la Heragal mjini Wajir, jambo linalotajwa kuwa litasaidia pakubwa katika kupunguza vifo vya wamama na hata watoto wakati wa kujifungua.
Now that it is opened, it will be in the register, and once it is in the register, it will receive its drugs directly from KEMSA.
Akilitilia pondo suala hili, gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi alisema kwamba serikali ya kaunti imeajiri wauguzi 170 kwa lengo la kutoa huduma za matibabu katika eneo hili.
Sisi kuwataka hawa kufanya hizo masaa zote kama wafanyikazi wengine na mshahara yenye wanapewa kidogo zinahitilafiana.
Kuzinduliwa kwa hospitali hii kunajiri wakati ambapo serikali kuu imeahidi kujenga vituo vya afya katika kila kaunti ya humu nchini ili kukabiliana na ukosefu wa huduma za matibabu pamoja na kuajiri wauguzi 9,000 kila mwaka. Hamza Yusuf, KTN Leo, katika kaunti ya Wajir.